Na athari za janga la korona kwa kurekodi idadi ndogo ya watalii, baadhi zinanufaika kutokana na hali hii. Baadhi ya watalii waliostahili kusafiri kurejea makwao sasa wamelazimika kuahirisha safari zao ili kuendelea kuwa nchini wakisubiri hali irejelee kawaida. Wenye mahoteli wanataka serikali kuwapunguzia ushuru msimu huu ambapo athari za korona ni bayana katika sekta hiyo.
Katika kila crisis kuna opportunity. Kwa hivyo natumia hali hii ngumu kutafuta biashara zingine ambazo labda hatukuwa tunaziwazia. Na nikikwambia hivi ni kwamba kuna wageni ambao tumekuwa nao hapa, zile kampuni zao ambazo ziliwaleta zimesema kwamba waende nyumbani, lakini sisi tumezungumza nao na wageni wenyewe wamekubali ya kwamba afadhali wabaki, na tumewapatia nafasi hiyo ya kubaki. Wakati huu tungekuwa tuko katika asilimia 70, asilimia 80, lakini sasa tuko katika asilimia 32, 36. Kwa hivyo tumepoteza kidogo, na hii inatokana na serikali yenyewe kwanza kufunga ya kwamba hakuna ndege zote zinatoka kutoka nchi kama Italy ambayo ni moja wapo ya soko kubwa, na pia Ujerumani ambayo pia ni soko moja kubwa katika mambo haya ya utalii.
Wiki iliyopita tulikuwa tumejaa, ambayo tuko na vyumba vya kulala 170 na vyote vilikuwa vimejaa. Kwa saa hii kuamkia leo tulikuwa na vyumba 99 ndio ziko na sita ndio zilikuwa na wageni kuamkia leo. Lakini pia kuna group tuko nazo hapa za charity ambazo zilikuwa zinaendelea mpaka mwisho wa mwezi huu, zimeondoka leo. Kwa hivyo kuamkia kesho tena tutakuwa tumepungua, na tunazidi kupungua kwa sababu wageni ni kuondoka wanaondoka, hakuna yule anaingia. Kufikia mwisho wa mwezi tutakuwa hakuna wageni, na vile tunaonelea hakuna njia nyingine ile kufunga hoteli.
Na kutokana na hatua ya kufunga shule mapema.